Akizungumza katika siku ya kwanza ziara ya kitalii inayoratibiwa na chama cha wabunge wenye ulemavu hapa nchini, Naibu Waziri Kupa amesema kundi la watu wenye ulemavu linaweza kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta ya utalii hapa nchini.
Hili jambo tumelipokea vizuri sana kwa sababu tunasisitiza ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu ama ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu kwenye maeneo mbalimbali. Tunaposema kwenye maeneo mbalimbali ndio kama hivyo. Kisema utalii lazima tuone watu wenye ulemavu wanashiriki kwa kiasi gani. Lakini na maeneo mengine nyewe wenyewe mmekuwa ni mashuhuda wazuri. Kwa sababu ya muda naomba nisiyataje. Kila kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ndani ya serikali yetu ni lazima ulemavu uweze kuingizwa. Kwa hiyo serikali yenu naomba niwahakikishie kwamba iko tayari na imelibeba hili jambo kuhakikisha kwamba na watu wenye ulemavu sasa kwenye eneo la utalii wanaendelea kuonekana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu hapa nchini Riziki Lulida amesema wameamua kufanya kampeni hiyo ili kuhamasisha Watanzania kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini, huku kamishina wa hifadhi wa TANAPA Dr. Alan Kijazi akielezea manufaa yatokanayo na walemavu kutembelea hifadhi za taifa.
Tunaanza kuwaona watalii walemavu wanaingia ndani ya mbuga zetu na hifadhi zetu. Tumepokea watalii 22 ambao wana mguu mmoja, lakini katika watalii 22 wanaume 11, wanawake 11. Jamani, tupongezeni wanawake ndio waliweza kufika pia. Wanawake wamefika kileleni, wanaume wameshindwa.
Kwa hiyo tunawakaribisha na tunaomba mpokee heshima ya kuwa mabalozi wetu wa kutangaza hifadhi zetu. Kwa hiyo tunaomba muandae program maalum hata kama ni ya mwaka mzima ya kutembelea hifadhi hizi kwa awamu. Labda kila baada ya miezi mitatu mnatembelea hifadhi tatu, kila baada ya miezi mitatu mingine mnatembelea hifadhi tatu. Nina imani baada ya mwaka kwisha mtakuwa mmetembelea sehemu kubwa ya hifadhi zetu. Na sisi kama TANAPA, kwa vile tumeamua kuwatumia kama mabalozi wetu, basi tutakuwa tayari kuwezesha safari zenu katika maeneo hayo.
Hii ni ziara ya pili kufanywa na kundi hilo la watu wenye ulemavu katika hifadhi na vivutio mbalimbali vya utalii hapa nchini, ambapo pamoja na mambo mengine ziara hizo zinatumika kuhamasisha utalii wa ndani na nje ya nchi. James Range, TBC, Arusha.